Jumapili iliyopita kuna maandiko ambayo tulisoma, na maandiko haya ningependa tuendelee kidogo, alafu nitaguza mengine kuhusu Isaia, kuhusu mambo haya, na ninaamini Mungu atatusaidia katika mwaka huu. Hata kama hautaweza, itabidi tuungane watu wachache, tusimame kwa nafasi yako ili kutendeke jambo lisilo la kawaida. Fungua kitabu cha Ufunuo mlango wa 21. Ufunuo wa Yesu. Tunazoeanga kuita ufunuo wa Yohana, lakini huu ni ufunuo wa Yesu aliyompa mtumishi wake Yohana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambaye tayari tumekwisha kulifungua, iko mbele yetu. Naomba neno hili tunapokwenda kulishiriki, hawa ni watoto wako waume kwa wake uliowanunua kwa damu ya mwanao, yaani damu ya pekee. Nena nasi kupitia kwa neno hili kwa utukufu wa jina lako. Na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, na mtu tena anisindikize na amen. Hii inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni, kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ni mtumishi wa Mungu Yohana. Kama vile wewe ulivyo mtumishi wa Mungu, kama vile wewe ulivyo mwana wa Mungu, aliweza kuona mbingu mpya na akaona nchi mpya. Na yeye katika mazungumzo haya anasema ni kwa sababu nchi ya kwanza na mbingu za kwanza tayari zimekwisha kupita. Jumapili nisema mwaka wa 2024 there is no effort tunaweza kufanya tukaanza kutumia 2024, 2023. 2023 imepita, na hata kama ilikuwa na machozi, ukweli wa mambo kwamba ni wewe mwanadamu na mimi mwanadamu tuwe na kasumba ya kufikiria yale mambo tuliyopitia 2023. Haya mambo imepita. Kwa tafsiri ingine, mwaka wa 2023, hata ukijifanya utumie kalenda yako na uiweke pale kwa sitting room yako na imeandikwa 2023, kalenda hiyo haitaweza kukusaidia. Ukweli wa mambo, kalenda hiyo imepita, na ni wewe unayeweza kumbuka mwaka huu, na ni maombi yangu na ni mapenzi ya Mungu, ukikumbuka ukumbuke yale mambo ambaye hakika Mungu alikusaidia nayo mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mtumishi wa Mungu aliona kwa macho yake, nawe kwa macho yako, mwaka huo umekwisha pita. Tumeingia mwaka mpya ambaye hata kinywa chako, hata hapa kuna baadhi ya wengine, mimi nikiwepo, na nimesimama nikasema Happy New Year. Kila mmoja amesema Happy New Year. Lakini 2023 mwaka huo umepita, na sasa tuko mwaka mpya. Na katika mwaka huu mpya, haijalishi kama kulikuwa kuna machozi, haijalishi kama ulikwazwa, haijalishi kama Kuna watu waliotumiwa na shetani kukwaza imani yako. Haijalishi kama kuna siku ambayo ulifungua cupboard yako na ukaona container ya sukari haina sukari, ukaenda kwa majani hakuna majani, ukaona chumvi hakuna, hata ile kitu kidogo ukakuta jirani, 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 hebu sogea kidogo, sitaki kuongea na sauti na kuzera, nisaidie na mshahara wa kiberiti. Na kwa sababu na ujirani, kiberiti bwana. Sasa Biblia inasema machozi na huzuni na maombolezo hayatakuwa katika huo mji tunaenda na tunaishi katika ulimwengu huu. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi na wewe tumekwisha kutoka ile dunia ambaye tulikuwa na dhambi, tulikuwa na mizozo, na tumeingia dunia ingine ambayo inaitwa ni ya walokole, ni ya waokovu. Na tunajua upatikana na machozi, lakini hatuliangi kama wajinga. Tunajua tunakuanga na taabu, lakini hatuendi tukikema tuko na E na E na E. Maana shida ikitokea unajua mahali pa kuaddress ile shida yako. Yohana alisema nikaona mbingu mpya, nikaona nchi mpya, maana nchi ya kwanza na mbingu za kwanza zimekwisha kupita. Bahari haitakuwepo. Bahari haina tofauti na ile wana wa Israeli walitoka utumwani, Mungu akiwaelekeza katika maagizo yake, wakaangalia nyuma, wakaona maadui, harufu yao wakipumua kifo. Na hakuna kitu kibaya kama ukiangalia nyuma uone mtu ako na bunduki, uone mtu ako na panga, na we hata kijembe cha kukata kucha hauna. Na unaposonga anakuja mbio, na ukifika mbele unaona hii ndiye bahari. Unarusha macho mpaka upeo ni maji, akili inakujia. Mimi sijawahi kuelewa mambo ya navigation, kuogelea siwezi, na nina uhakika bahari zote kuna kaanga papa, kuna kaanga nyangumi, kuna kaanga samaki, nyuma kuna kaa namna gani? Biblia inasema bahari haitakuwepo, maana kinywa cha Bwana kimenena. Tunapoingia ndani ya wokovu kuna mambo ambayo tumeyaacha, na wakati unapoanza kuwaza juu ya hayo mambo ilikuwa ni mazito, ndiye inakuwa ni kero kwako na ni kero kwangu. Unakuta kwamba hata kufunga ile inaitwa nusu siku kutoka asubuhi mpaka saa 7 sitakunywa chai, inakuwa hata hiyo hauwezi. Lakini Biblia inasema unapojaliwa kuona mambo mapya, maana yale ya kale ama yale iliyokusumbua imepita. Shida yoyote inayokusumbua ikipita, unaingia katika upeo mwingine. Mwaka uliopita kama ulikuwa hauwezi kuomba kwa lisali moja, kuna uwezekano kumwambia Mungu, huu ni mwaka mpya na ningependa mkondo mpya wa maombi. Ningependa nikidunga magoti yangu niwe ninaweza kuomba lisali moja na kuendelea. Unajua hayo maandiko tumesomewa na Bishop ni maandiko ambayo inataka kila mtu anaitwa Mkristo ayazingatie. Maana usipovalia silaha zote za Mungu, hata maombi ya kuombea sima itakushinda. Hata maombi ya kuombea chakula na leo umepika itakushinda. Lakini ukivalia silaha zote za Mungu, yani unakuta kwamba mambo inakuwa ni rahisi. Yohana akasema kwa macho yake, na kwa macho yake akaona mbingu mpya, na akatazama mbingu, anazijua na anazielewa na anajua maumbile, lakini akaangalia mbingu na hakuuliza mtu hii mbingu ni ile ama ni nini. Aliangalia na akasema nikaona mbingu mpya. Si kwamba tukaona, kuna tofauti, tukaona mbingu mpya na nikaona mbingu mpya, kuona nchi mpya na tukaona nchi mpya. Hapa yeye mwenyewe akasema nikaona kwa macho yangu mwenyewe mbingu mpya na nchi mpya, maana nchi ya kwanza na mbingu ya kwanza zimekwisha kupita tayari. Neno la Mungu linasema kama mtu awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana wa kiume, awe ni kijana wa kike, mtu awe yote, taja Imekuwa mapya. Yohana amesema nikaona mbingu mpya na nikaona nchi mpya, na katika hiyo hali akaendelea na mazungumzo yake, na akatazama ndani ya hiyo nchi mpya, akatazama, manake ni kama aliruka na bahari, akasema wala bahari haikuwepo. Kuna hatari ya kuingia mwaka mpya, na ukiingia mwaka mpya, nikiingia mwaka mpya nikabiliane, nione mambo mazito yale iliyonakumba mwaka huo. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alisema natazama bahari haikuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maombi yangu na ni mapenzi ya Mungu huo tunaoita mwaka mpya, yale mambo yote ambayo ilikuwa ni kero, ni maombi yangu yasipatikane ndani ya mwaka huu wa 2024. Ni kweli yalikuwepo, lakini mbona huwa tunazika watu? Na tukizika watu huwa mambo yao tunajua kabisa kama they have gone to be with the Lord, tunakuwa na furaha. Sasa mwaka huu uliyepita, wewe mwenyewe unajua ni mambo gani ulikabiliana nayo. Ninajua ni mambo gani nimekabiliana nayo. Tukiwa kama tarehe 1, vile tulivyosema Januari ya tarehe 1 ni hii. Kuna kitu labda ulipoamsha mguu wako, kama ulikuwa labda haujalala, masikio yako ilikuwa alert, ukasikia vijana barubaru wakipiga mabati, wakifanya vitu, na ukasikia na masikio yako wakisema happy new year, happy new year. Wewe ulipofungua kinywa chako na ukaruka mwaka huu wa 2024, kuna kitu chochote ulikumbuka jana hiyo ambaye kilikuwa ni kero, ama uliona mwaka huu mambo yote imekuwa ni mapya, na ukasikia sauti ingine ikikwambia jambo lile ambayo ulipitia, hiyo enough is enough, na chochote kile ulichopitia, mimi kama Mungu ninasema ndani ya neno lako, hakuna bahari tena, hakuna machozi tena, hakuna shida tena, hakuna balaa tena, hakuna mikosi tena, maana mambo haya yote yamekwisha kupita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu akasema, nami nikaona mji ule mtakatifu. Kuna miji mitakatifu na kuna miji hapa duniani. Unasikia Vatican huko Rome, mji mtakatifu, lakini umeundwa na mikono ya wanadamu. Huyu mtumishi wa Mungu akasema, nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya. Kuna Yerusalemu ile watu wana tabia ya kuenda kuishi. Waislamu ama Waarabu na Waisraeli wanaendelea kupigana na Hamas, maana kila mmoja anasema hapa ni kwetu na sisi ndiye tunastahili kukaa mji huu, maana hekalu ya Sulemani ilikuwa mahala hapa. Huyu mtumishi wa Mungu hakuwa akizungumza ile Yerusalemu ambaye iko na mji ule wa Yerusalemu uliyekuwa na hekalu la huyo mtu anaitwa Suleiman. Aliona Yerusalemu, ule mji mpya ukishuka kutoka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo huwa inanifungua macho. Baada ya kuokoka na kuendelea na wokovu na kusikia wakati mwingine kuna nguvu ingine, kuna hali ingine ndani ya mwili wako imeanza kutenda kazi. Ulikuwa auombi, yani vile unavyoomba, yani ukasikia nguvu ingine ikishuka kutoka mbinguni, na ukakuta wakati mwingine ukikwazwa ulikuwa unakwazika, lakini za kikwazo kinakuja na kinateleza. Ulikuwa unakutana watu wanakurushia makombora mpaka unaona giza na ni mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Yale mambo iliyotendeka punde tu baada ya kuokoka ndiyo mambo tunataka tuyaunganishe na kitabu hiki. Baada ya kuokoka ni mambo gani ilitendeka ndani yako na unaendelea kuyapalilia kwa njia gani? Baada ya kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni kitu gani kilichochukua nafasi ndani yako? Huyu mtumishi wa Mungu akasema, nikauona mji mpya, nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa Mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni, kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye atakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala kuomboleza na kilio, wala maumivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mambo ambaye hata si lazima iwe ni 2023 imepita. Kuna mambo ambaye imepile ndani ya mioyo ya watu miaka nenda miaka rudi, na kila wakati akisema huu ni mwaka mpya, unakuta kuna kitu ambacho kinamtatiza. Anakutana mtu, anakutana na mimi, labda anakutana na bishop, anakutana na bishop, bishop ana ukaso, na tunaposalimiana unaenda unaambia bishop, anauliza bishop, kwani ulikuwa unaongea na huyu? Kwani ana nini? Na mimi ameniona nikamwambia bishop, Bwana Yesu kaso, yani tunasalimiana, naye tukishamalizana anakuja kwa anaambia, kwani ulikuwa unaongea na ule mtu mmoja? Hai, mliingiana kivipi? Mimi mwaka wa 20, yani 02 alinitendea, na bado nakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Haitakiwi hivyo hivyo. Maana tunaposema mwaka mpya ni lazima Mungu anisaidie as individual, Mungu akusaidie as individual. Maana nilitangulia kusema nguo kama hii ya Mama Brian hapa ama nguo hii ya dada yetu, vile ilivyo smart namna hiyo, aende kwa fundi wa cherehani amwambie nibandikie kiraka hapa, haitaleta message. Ni sawa na kutoka mwaka wa usumbufu na mateso mengi na kusema this is a new year. Na ukiruka ule mwaka, kuna mambo ambayo nilikuwa naendelea nayo last year na inazidi kusumbua mpaka hauwezi kuwasiliana na Mungu ilivyo kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana.